Hello guys, kama venye mnaona manzi hapo ni Kayoghurt TV. Kuna mrembo tulipatana naye kwa njia na akaniambia aliwachwa na mzee wake 10 years nyumbani, alikuwa anamtafuta na tukapatana naye, nikamwambia huyu jamaa ni kama namfahamu, kama si yeye angalie. Tunaenda kumcheki tuone kama ni yeye, na ukipata si yeye.
Nitarudi.
Ulisema mmekaa na yeye au miaka 10 na alikuwa changa akaenda, alikuwa na watoto
Miaka 10. Mm. Tulikuwa na watoto watatu.
eh,
Aliniacha nikiwa na mimba ya mtoto watatu.
mtoto watatu. Na sasa hii akienda ukute ni kama anakukataa kuache, utakaa sasa anje kama sitarudi, maisha iendelee tu ama utamuache?
Mm. Akikataa itabidi tu maisha iendelee.
Itabidi maisha iendelee.
Mm.
Tutaenda tukute saa zingine ako sawa, tukute saa zingine ni mtu wa kamunyo, hajulikani na hivyo hivyo mtu ni kama naona tuwezi jua kama ni yeye. Juu mwenye najua anakunywa mpaka anajikojolea.
Twende tu nikipata kama si yeye nitarudi.
Utarudi.
Mm.
Haya sawa, tupande tuone kama kwa hiyo nyumba ametoka ama ako. Nadhani ni kama huku kunja fungo kunakaa hivi huku. Imefunguliwa, hebu tuone. Haya, niache.
Poa.
He, kuna mwenye naulizia mzee wake alipotea
Kwani uko na maneno?
miaka 10. Kwani mnajuana?
Baba Ema,
Aya, kwani mnajuana?
yaani hizo miaka zote uliniwacha ukakuja kuishi peke yako
Pole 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 pole. Ile kitu ilitokea ndio ilifanya nikuje huku.
na nyumba yetu inakaa aje?
Hii nyumba tangu kazi ianze, kazi ilikuja ikapotea.
Na kwa nini uliniacha hizo miaka 10 zote na watoto?
Si kwa ubaya, si kwa ubaya, si kuacha kwa ubaya. Ile kitu ilifanya, unajua amani ikikosekana unakimbilia mahali utapata amani.
Kwa nini ungekuja nyumbani tusuluhishe tu hii mambo? Lazima tungeishi Nairobi.
Si lazima tungeishi Nairobi.
Mm.
Niliangalia ile kitu naweza fanya nitafute amani ni kukaa mbali. Unaona? Na ndio maana nilitoka pale.
Sasa kwa nini uliniacha hata bila ungefikiria hata watoto? Ulijua hata uliniwacha na mimba? Mtoto sahii alishazaliwa ni mkubwa.
Hata amefanya nistuke sana. Si uniambianga una bibi?
Eh? Hana bibi na mimi niko huko ushago nateseka na watoto.
Unajua nikitoka pale nilitoka kama sina.
Hai, hapo umetuangusha. Mimi najuanga uliniambia, by the way uliniambianga ana bibi, nimestuka leo.
Unajua alikuja kulikuwa na makosa kidogo, yeye akakimbia nyumba.
Nyumbani.
Na mimi nikakaa pale nikaona maisha imekuwa ngumu.
Gumu.
Mimi nikafanya nini? Nikaenda.
Ukaenda.
Unaona? Eh.
Na sasa kama ulienda, kwa nini uliamua muache akae peke yake huko?
Si ati kumwacha. Ah, mimi sikumwacha. Kama angekuwa karibu hiyo wakati ningekuja naye. Lakini juu alikuwa kwingine, mimi nilisikia ngumu kumwendea nyumbani na bado nilikuwa na mambo zingine zinanisumbua.
Kwa nini hata simu upigi?
Na hebu nikuulize. Yaani ile vitu ulikuwa unauza kwani ulikuwa unapeleka wapi? Juzi nilipatana na wewe umebeba TV. Siku nyingine ulikuwa na kiti. Kwani imekaa vacancy? Kwani unahama ama kunaenda aje hii nyumba?
Maisha imenikalia. Imenikalia maisha. Saa hii nyumba iko na hii ndoo ya kuogea na glasi ya kunywa maji. Hiyo ndio kitu niliachiwa.
Ama umeweka huko ndani? Huko ndani nini iko huko ndani?
Hapana, hii ni choo.
Ha?
Hii ni choo.
Hiyo ni choo.
Hiyo ni choo peke yake.
Mimi nimestuka. Sasa
Hata nguo zote zilibebwa. Mimi sina kitu kingine niko nayo.
Kwa nini ungerudi nyumbani?
na hizi vitu zinaendanga wapi?
Uwezi ati pata shida ati kama hii ati ukimbie nyumbani. Sasa nyumbani ndio utaenda kupata vitu rahisi wewe. Itabidi tu ning'ang'ane tu.
Mimi nimenyamaza mama yangu, ongea naye kama ni yeye, ujue maisha yenu venye iko.
Ni yeye.
Ni yeye.
Mm, ni yeye. Na umebadilika, umekonda.
Usijali.
Nikaa utakaa huku, utakubali kukaa huku?
Sasa kwa haja gani tukae huku na watoto wako nyumbani na hata hauna kitu, mimi mwenyewe sina kazi, wewe una kazi. Si afadhali turudi nyumbani?
Eh, nyumbani.
Afadhali tulime tukipata chakula.
Maisha ya nyumbani nayo, nyumbani
Siku hizi unakunywa?
ni maji. Hiyo ni maji.
Hii ni maji.
Hiyo ni maji.
Niliambiwa unakunywanga pombe
Mpaka anajikojolea.
Pombe?
mpaka unajikojolea.
Ah ah.
Eh?
Mimi sikunywangi.
Nikikubaia utakunywa.
We.
Sahii nikikununulia utakunywa.
Sitakunywa. Lakini ile kidogo.
Kwa hivyo kidogo nikikununulia utakunywa.
Naweza kunywa.
We. Kwa hivyo unampenda hata akiwa hivyo tu.
Mimi nampenda juu ni baba watoto.
Hata ile mashida yote tumepitia na yeye.
Niko tu kwao.
Kwani ushago unakula nini?
Tunalima tu.
Hmm?
Tunalima tu.
Eh, huku maisha imemkalia. Imenikalia ile mbaya.
Si turudi nyumbani?
Sasa tangu uniache, huyu ndio bibi yangu. Na kukiwezekana sasa nashindwa nitamaliza saa hii. Itakuwa aje? Hmm?
Nikuongezee ingine?
Hata nimeshangaa juu sasa.
Naweza kukuongezea ingine?
Niongezee. Lakini mimi siendi mahali.
Analalanga wapi? Hata umuulize mahali analala juu nyumba ni haina mattress, haina nini. Hebu tuonyeshe venye analalanga by the way.
Ah, unajua
Onyesha mama.
hapa nimepewa siku 3. Siku ngapi? Siku 3. Nilikuwa nimeondokea hapa. Kumaanisha sijui kutoka kesho, kesho kutwa niko wapi.
Sasa leo mtalala wapi?
Mimi naingiakanga
Unalala chini?
hapa.
Hakuna mattress, hakuna blanketi.
Hii kofia ndio najifunikanga macho. Naona giza mimi nalala.
We.
Sasa mimi sijui itakuwaje. Kulingana venye tunaongea mimi nikaa nitawaacha.
Sasa kama unawacha mama na amekuja, utamwacha na nani? Mimi ameniuliza tumepatana naye kwa njia
Naenda kutafuta kitu.
na amenionyesha picha yako. Imefanya nimwambie kuja angalia kama ni wewe. Kuna picha yako nayo.
Sikatai. Sikatai, lakini kama hii itaisha hapa sikai. Sema niende nikatafuta mabeste wangu nione kama nitapata kanusu.
Hai, mimi naona ni kama
Wewe utaenda kutafuta kanusu ama utatuacha ututoroke?
siamini.
Sina kitu. Itabidi niende nitafute mabeste.
Na nikikununulia
Yeah?
nitumane.
Hapo tunaweza ongea sasa. Hapo tunaweza ongea.
Wewe, ambuenda uniendee kama kuna kaduka nimeona hapa chini.
Haki hata ulikuwa unakuja kusalimia.
Sasa utaendea ama mimi niende?
Italingana na ile pesa utatoa.
Na nampenda kama unampea pesa.
Niko na yeye.
Pesa.
Na nikienda si mtafunga huku?
Ama nimuendee, nipende.
Mtafunga?
Muende. We muende juu naona yeye anaweza enda akienda.
Unajua naweza amua niende tu.
Lakini si utanipea 200.
Eh? Nileta 200.
Hmm?
Eh?
What? Sasa kabisa.
Sasa siku hizi ulishaamua kukunywa hivyo pombe mpaka unajisahau.
Si kwa ubaya. Hebu niambie, unaona hii baridi yenye iko? Alafu serikali sasa ikakuwa mambo imeshaharibika, kazi hakuna.
Sasa na mimi venye nimesafiri nasikia njaa, nimechoka. Nyumba ndio hii, maisha ni hii.
Kuna mahali kuna usongo miguu ya kuku pale chini.
Mguu ya kuku.
Eh, moja ni bao.
Tunakula na ugali.
Utaenda tu utakula hiyo. Sinaona pesa iko.
Tosha maybe mpaka kesho.
Lakini si uko na pesa, mimi naona uko na pesa.
Haya, kamepatikana ndio hii nimepata.
Unaona?
Sawa. Hiyo utakuwa sawa nayo?
Ndio hii. Eh?
Kila hata afadhali wewe. Wewe kama utakuwa unaniweka hivyo hapo huko ni
Ndio hii. Hata umwambie akae chini. Sasa mnaongea kama mmesimama, hakuna kiti, atakaa wapi by the way?
sasa itakuwaje? Hebu kuja huku, hebu tulia hapo nyuma. Mimi najua niliachiwa hii ndoa tu.
Hii si nitapasua.
Sawa. Hii maisha haiwezi pasuka. Hebu angalia tuone. Hii maisha. We.
Ama utaenda nayo nyumbani?
Acha tukalie. Mimi sikuachi hapa. Mimi nikienda nyumbani naenda na wewe.
Na manguo zako ziko?
Eh?
Manguo.
Walichukua kila kitu. Kila kitu walichukua.
Sababu walichukua kila kitu, mimi sikuachi, nimekupata, nilikuja kukutafuta na tunaenda nyumbani.
Na wewe? Wewe utaenda uniache tena?
Tunaenda nyumbani.
Utaenda uniache tena?
Hmm? Kuleta nini?
Tukifika huko utaniacha tena?
Na nyumbani ni wapi?
Siwezi kuacha tena.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani sisi tunaishi Eldoret.
Eldoret.
Mm.
We, na wazazi wake ama unakaa kwenyu?
Niko na wazazi wake.
Eh.
Mm.
We.
Itakuwaje? Mboga nifikirie hiyo maneno. Acha nifikirie hiyo maneno.
By the way, jina uliniambia tunakuita?
Mi naitwa Janet.
Eh?
Naitwa Janet.
Janet. We, na hii tunamjuanga tunamuitanga John wa nini? Wa mkoko.
Anavuta mkokoteni.
Ndio wanaendanga na mkoko.
Na huku anaitwa nani?
Si huko anajulikana John wa mkoko.
John wa Mkoko.
Eh.
Kwa hivyo hujui hata jina yake.
Sijui jina yake. Wewe unajua?
Anaitwa Josephat.
Josephat.
Mm.
Eh. Wacha kutukulia jaro kuja hapa. Kama jina ni Josephat na tutanganyanga uitanga John wa mkoko. We.
Sasa juu wewe ndio umenisaidia nimempata, utanisaidia aje?
Sasa mimi venye naweza saidia, sisi uko na fare?
Fare niko nayo.
Fare uko nayo.
Mm.
Sasa na ana manguo.
Wewe jirani, unaojanga hii?
Tutamfanya nini? Ah, mimi sikulangi hizo.
Tumiangi?
Hiyo sikulangi mimi.
Ah, hata afadhali.
Na atapelekea watoto hiyo ama atapeleka nyumbani nini sasa? Hiyo miaka 10.
Wewe umenisaidia.
Mi bora nimemuona hapo karibu watoto wako na baba.
Na sasa utakunywa nini?
Eh. Na sasa hebu turudi hapo nyuma. Ni swali tu. Hiyo miaka 10 unakaanga peke yako?
Nakaanga peke yangu.
Ukweli?
Mm.
Hauna mtu?
Sina mtu.
Ama yani
Mimi nachukuanga tu natumaini bwanangu ako Nairobi atakuja. Simu yenyewe alishapoteza, simu nikipiga inaniambianga mteja.
Ama wazazi wake wako na kakitu ndio unaonanga usiondoe kwa hiyo mboma. Nini inafanyanga ukae hapo kwa hiyo mboma?
Niliamua nikae juu alishaenda kwetu, tulioana, tuko na watoto,
Mko na watoto wangapi?
tuko na watoto watatu.
Watatu.
Mm.
Na mbona usimuache akae peke yake na uache watoto kwao?
Siwezi mwacha na hii maisha, hakuna haja.
Eh. Huwezi muacha. Na mbona yeye alikuacha miaka 10 na kakaa peke yake hiyo miaka yote?
Mm.
Na tunanyang'ananga na bibi anataka kuoa. Hebu niambie sasa.
Hebu niambie wewe unapanga aje?
Oh, nimepata swali.
Na wale wazazi wake nyumbani wanakubembanga, wanakudharau na shida zake ama inakuanga aje?
Hiyo maneno. Sasa mtoto ako na miaka ngapi?
Mm?
Huko nyumbani
Mtoto ako na miaka ngapi?
Mm.
familia yao inakubembanga aje?
Wako tu sawa, wananisaidia na watoto. Sasa ikiwa mtoto mdogo, mtoto mwenye aliwacha mkubwa sahii ako form 3.
Ako form 3.
Eh.
Na nani anatoanga hiyo pesa yote kusomesha mtoto?
Ni wazazi wake wananisaidia.
Wazazi wake.
Mm.
Juu mimi naonanga hata simu ana. Huku na mtabanga unaambiwa amepita njia hii. Hawezi kaa na simu.
Mm.
Hata saa hii ukisema umwachie simu hata maliza nayo jioni.
Mm.
Sijui shida yake. Ukimpigia simu inaingianga.
Inakuanga mteja. Mm.
Eh. Kwa nini unatesa na wewe bibi namna hiyo?
Unajua nini? Pale maisha Ngumu.
Maisha.
Sasa venye nilikuja hapa, nilikuwa nimeenda kwa vizuri. Sasa ikarudi ikafika mahali nikafukuzwa kazi. Kazi venye ilisimama, nyumba kukaa miezi 2 bila kulipa, vitu zikabebwa.
Kwa nini hukusema?
Singesema, shinda za Nairobi nazo kupeleka ushago ni kitu kingine ni
Si afadhali ungesema, ungeambia hata wakina mathe wangekusaidia.
Niliamua tu, unajua mwanaume kufa tu kuna shida zake kama amenyamaza.
Ama ulikuwa umeoa bibi mwingine ndiye alibeba vitu.
Nakwambia bibi ni huyu.
Mm.
Huyu.
Najua wakati ulikuwa umezunguza
Hata ukinitoa hapa uko ukijua bibi ni mgani?
hebu ona kama sio hiyo picha mimi singekufuatilia. Hiyo picha umenionyesha ndio nimefanya nione kama naona ni kama yeye si yeye, singe interfere nayo kwa barabara.
Mm.
Sasa kama hiyo miaka 10 na unaona saa hii hiyo picha inaonyesha ni kijana na hapa ni mzee.
Mm. Sahii unaona ni mzee na hata amekonda.
Mzee miaka 10. Miaka 10 si mchezo, na kwa picha unaonekana uko mnono.
Mm.
Hii kitu inafanya akonde hii.
Sasa unakunywanga hii na mguu ya kuku alafu unalala ama?
Mimi nalala tu.
Unalala?
Hata sasa nitaka kwenda kukumbaia.
Mimi nilikuwa naona usimuache twende na yeye, uende naye nyumbani tu.
Mimi naenda na yeye.
Eh?
Naenda na yeye siku za hata juu hakuna mahali tunalala.
Si tunalala hapa. Tunafunga hiyo mlango, hiyo dirisha tunafunga.
Hujamuonyesha venye, hebu lala venye unalala umuonyeshe. Sasa unamwambia mnalala na uone venye. Hebu mwambie lala venye analala tuone.
Tunalala hivi.
Sasa unalala kama umekaa chini aje. Hiyo ndio analala kweli?
Miaka mingi.
Wewe utalala kama umekaa chini.
Mi siwezi lala hivyo. Mi siwezi lala hivyo.
Sasa tutafanya aje?
Na venye unaona huku nje, huku mimi hata nimeshangaa na kupenda.
Tunaenda, tunasafiri juu hata saa hii.
Huku nje ni kubaya sana juu saa hii utapata mwingine pale nje.
Mm.
Yeye abaki na hiyo maisha.
Mm.
Na kama unampenda sijui nini alikupea. Hiyo inafanya mpaka umfuatilie na venye wako wengi kwa barabara hivyo. Ama kuna kitu anatumia.
Hata yeye anajua.
Huyu nimetoka mbali, ni ile tu challenge za maisha yenyewe saa zingine unateleza na unafaa uamke utembee.
Mm.
Ya ukweli.
Na ndio maana hapa hiyo kuteleza singetoka tu ati nianze kuwasumbua. Ilibidi tu nitulie.
Ya ukweli.
Hata hii kanusu ni ya kuweka tu akili zangu zitulie.
Hai, hii nimeshangaa na hiyo kitu. Hiyo imenishangaza. We. Sasa hiyo miaka yote, sasa unaamini ukitoka mnaenda Eldoret pamoja sasa.
Tunaenda saa hii.
Saa hii saa hii.
Mm.
Na hata kama anakula.
Unaenda kumfanyia nini huko?
We utaenda, tukifika tutaona.
Na chakula.
Mimi niko sawa, nikiwa na hii niko sawa.
Sawa, hiyo nakuwekea kwa kibeti, twende nyumbani.
Ama umetumwa?
Sijatumwa. Si wewe ni bwana yangu. Mimi sijatumwa, wewe ni baba watoto. Mm.
Halo, una sasa huona?
Hujatumwa?
Sasa nitume na nani? Ni mimi nilijituma. Juu nimechoka na maisha ya upweke.
Hapana, wiki moja hapa. Hapa nitaongea na huyu jamaa atupee wiki gani?
Hapa nayo hapa hautabaki.
Atupee wiki moja. Kwanza hata kama sio haraka hivyo.
Hapa tunaenda. Hapa ubaki. Hii nyumba venye naona iko hivi.
Juu mimi naenda sina kitu kwa mfuko.
Ha? Venye iko hivi, haina shida.
Sina kitu kwa mfuko.
Na mimi nauliza tuki
Mimi nilijipanga, nilikukujia na tunaenda na wewe.
hivyo hivyo venye yako.
Hivyo venye yako.
Sasa kama mnaenda kwanza niangalie ni nini.
Tunaenda mume wangu.
Yeah. Nimesema asante kwa kunijali. Sawa?
Sawa.
We, haya nimeangalia sasa umesema aje? Mpaka umelia. We,
Uko serious umemkuja? Uko serious umemkuja?
We, hiyo upendo umetushangaza, tujaiona kama hiyo.
Lakini pole. Pole pole. Au unaona peke yake?